Watu walikuwa wananikabili wanasema hivi, wewe masikini namna hiyo unaweza kweli ukawa mwenyekiti wa Simba kwa iongoza Simba ikapata mafanikio? Mtu anakukabili uso macho kwa uso. Wewe masikini. Masikini unawezaje kuongoza Simba? Lakini angalia mimi maskini nimemaliza miaka 4 Simba ni bingwa, Yanga anasubiri.
Ndio.
Leo watu wale wale waliokuwa wanatukana wanakuja nyumbani kwangu.
Aliyekuwa anakuambia hivyo ni mtu mwenye hela na yuko kwenye uongozi sasa hivi.
Wa kawaida mshabiki, kwani mtu mwenye hela ana shida? Mtu mwenye hela hana shida. Wale washabiki ndio wanaumwa kuliko hata wanachama. Mtu anakukabili wewe, Kaduguda maskini namna hiyo, unakuja kula hapa gerezani. Nyama choma ya shilingi 4,000 na ugali na soda yako, wewe unaweza kuiongoza Simba? Lakini mimi nimeongoza Simba miaka 4, ni bingwa, Yanga anasubiri. Leo nimeondoka, hata ubingwa wa kuku hawana. Wanakuja tena wale wale.
Ubingwa wa kuku tena.
Hawana. Wana ubingwa gani Simba sasa?
Wana muungano.
So muungano wamechukua, muungano wamechukua ngao.
Ule muungano.
Kaduguda.
Huu mwaka wangapi sasa?
Basi kaa kwenye kiti au tuendelee na story.
Watano. Kwa Suleiman Mwalimu, kwa taarifa nilizozipata mimi, amecheza Morocco, ile timu inaitwa Wydad.
Yupo ndo timu yake mpaka sasa hivi. Simba Sports ipo kwa mkopo.
Aha, sasa kama unacheza Wydad, halafu Wydad imeshiriki kombe la ubingwa wa dunia wa vilabu na yeye amecheza, unakuwaje na pressure kwenye maeneo kama haya?
Na yeye amecheza. Si hakuwa anategemewa kama chaguo namba 1.
Hapana, hapana, hapana. Kinawezekana ugeni kuzoeana na wachezaji wenzake wa Simba linaweza likawa ni tatizo. Linaweza likawa ni tatizo, lakini sidhani kama ni pressure.
Ni pressure.
Hapana. Kwa mchezaji mwenye uzoefu kama yeye ambaye amecheza Wydad na amecheza ubingwa wa dunia wa vilabu, anachohitaji ni kila anapokwenda azoeane na wale ambao anacheza nao, kwa sababu mpira una technique na tactic.
Anacheza nao.
Sasa tactic ni kitu ambacho huwezi kukifanya peke yako, utakifanya mkiwa kuanzia wawili mpaka watatu, na washambuliaji na technique za kujilinda zinachezwa na mstari nani walinzi. Kwa hiyo lazima uzoeane na wenzako. Ukipiga pasi ya namna gani huyu atakwenda oje?
Waweze kupokea. Maanake tafsiri yako Kaduguda ni kwamba Selemani alihitaji kuzoeana na timu yake.
Alihitaji kuzoeana na wachezaji wenzake. Kila unapokwenda utakuwa na wachezaji wageni ambao hukuwa nao. Kwa hiyo lazima uzoeane nao kutoka kwenye training, yale mnayocheza kwenye training, sasa mkaya practice kwenye mechi.
Alafu ndio ufanye majukumu. Okay. Sawa. Okay.
Kidogo cha kuongezea hapo, Kaduguda amezungumza vizuri, lakini mimi kingine ambacho nilikuwa naona labda pengine kinamkumisha Selemani Mwalimu ilikuwa ni swala la utulivu na game understanding. Yaani kuna namna kama atapata nafasi ya kuanza, ni kama alikuwa anachelewa kuuelewa mchezo namna gani ambavyo anapaswa kucheza, lakini pia
Kuelewa au kitete kwamba bana nifanyeje hapo, umepewa pasi, watu wana expect kikubwa kutoka kwako.
si ndio maana nakwambia sasa, yani kuuelewa mchezo, yani kwamba hapa bana mimi natakiwa nifanye nini as a striker. Lakini akikaa nje unaona kabisa anakuwa anasoma okay, strength ya hawa jamaa iko hapa, udhaifu wao uko hapa. Kwa hiyo mimi nitakapoingia nitajiposition hapa ili mpira utakapokuja inakuwa rahisi kwa mimi kufanyaje, kuscore. Nadhani hiyo nayo ilikuwa inampa changamoto, lakini issue nyingine ni utulivu. Kuna muda anaweza akaa yeye na goalkeeper kabisa, pasi ya wazi, lakini bado akashindwa kujua wapi anaweka mpira.
Akaweka mpira pembeni. Sawa. Bao la Chama Clatous lilikuwa ni bao la ufunguzi wa matokeo ya jana. Chama Clatous ni kama hapasi tena kumchambua. Tunamchambua nini Chama? Maana kila siku anakuwa anafanya hivyo hivyo. Tuchambue tu aina yake ya magoli anakuwa anayafunga bana. Kwa nini anafunga kila siku? Nini ambacho kinafanya Chama Clatous awe bora kila siku? Yaani atuambie kuna siri gani nyuma? Sababu nilisikia awali nyuma nyuma kule mwanzo kabisa ndo anaanza anza. Wewe ulikuwa uko naye Chama Clatous. Ni kwamba alikuwa ni mtu sana wa vitu. Kalinya.
Unajua nani?
Au tuambie, sio ninajua. Yaani wakati anakuja, yani sio sasa hivi. Kipindi kile anakuja. Tulikuwa tunaambiwa bana ni mtu ambaye anapenda sana.
Chama amekuja mimi nikiwa kiongozi Simba, nikiwa na mzee, yani ndugu yangu tuseme, Zakaria Hanspop, Mungu amrehemu huko aliko.
Yes. Ndio kipindi kile.
Ni mmoja wa watu ambao walikuwa instrumental, Zakaria Hanspop, kwenye Simba Sports Club.
Ndio.
Na watu wa namna ile ni wachache mno katika maisha ya mpira.
Sawa. Turudi kwa Chama.
Aha. Sasa Chama alivyokuja ni Wazambia wachache sana hawapati vitu. Yaani nikisema vitu kwa maana ya Wachache mno.
Sababu nasikia kule zinauzwa bara mtaani kama maji.
Yaani ni wachache mno wa watu wanaotoka Zambia
Hawapigi vyombo.
Hawapigi vyombo, yani kwa maana ya vinywaji.
Tungi.
Tungi. Sasa lakini kimpira sasa ni afadhali hiyo tunayosema kuliko kina dada.
Ah, yani ni afadhali mchezaji apige tungi
kuliko kina dada. Yani kina dada ni watu ambao wanamaliza wachezaji instantly. Nitumie lugha ya namna hiyo ya Kiingereza kwamba Haraka zaidi, yani ghafla unamwona mchezaji kapotea, Kaisha.
Haraka zaidi. Kaisha.
Hawezi. Kwa sababu inasemekana safari moja unayofanya na dada ni sawasawa utembee kilomita sijui 70 huko.
Aya, basi shikilia hapo Kaduguda.
Lakini nadhani mimi siri ya Clatous Chota Chama kufanya vizuri kwa hivi karibuni, licha ya umri ambao wanao, sio, licha ya watu kutotegemea kufanya vizuri, nadhani ni mazoezi ya pekee yake ambayo anayafanya, na imekuwa ni ugonjwa kwa wachezaji wengi sana. Unajua wengi wanaamini zile training ambazo zinafanyika kwenye klabu, labda mwalimu wa viungo.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Unatukosea sana ndugu yetu TX Emmanuel Johnson. Tunapozungumzia Chama tuwekee Chama. Mbona hataki kutuonyesha Chama? Au wewe ni upande wa pili? Weke Chama bana, tuendelee.
Unajua nikwambie, Joctan, uko sahihi, lakini nikwambie mpira ulivyo.
Inabidi nimwambie sasa tufanye. Tupe hata magoli
Mpira kwanza kuna vitu kuna vitu tunaviangalia sisi, lakini kuna vitu vingine hatuviangalii.
Ewa, umeona? Vitu kama
Nani, unakumbuka Simba walipomwacha Chama, mimi nililaumu.
Ulilalamika eh?
Nilalamika kwa nini wamwacha Chama. Utulivu huo unaosema, kwa nini asiupate Singida?
Asiupate Yanga Afrika.
Asiupate Yanga Afrika.
Aupate Simba Sports.
Sasa kitu kingine ambacho kinamfanya hata binadamu, mimi naweza nikanawili Dar es Salaam, lakini Arusha nikapata kila kitu, nikala vizuri, hali ya hewa nzuri, everything is okay.
Sawa.
Lakini nisinawili kama nikiwa Dar es Salaam.
Sawa, ukiangalia hii movement aliyoifanya Chama, mpira unaanzia kushoto, yeye analiona gap, Kibabage ana sprint, yeye anaingia kwenye space pale, anafunga bao zuri kwa mara nyingine tena. Huyo ni Chama.
Yani kama alikuwa anapasia nyavu tu.
Yani kuna namna ambavyo unajua kwamba pale si ni okay, tuache kumjadili sana. Mimi nataka tumzungumzie Anicet Oura. Anicet Oura, ukiangalia bao amefunga Chama, lakini yeye kaenda katangulia kwenye kibendera afu akapiga magoti na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ukiangalia hii scenario, unajua mimi napenda sana kuangalia scenarios.
Ndio.
Hapa Anicet Oura kapiga pre assist. Yani assist aliyopiga kwa Kibabage. Afu yeye akatangulia kwenye kibendera. Yule pale anapiga magoti, huyo huyo anapiga goti, anakuwa wa kwanza kumshukuru Mungu. Mimi nimetafsiri kwa tofauti. Kwa maana ya kwamba unajua ametoka kwenye majeraha. Anicet Oura. Kuna hali fulani alikuwa anaipitia, hajacheza dabi ya
Kariakoo ya mwisho ya Zanzibar.
Moja ya Isamuhyo ya kucheza. Ile kule acheza dakika 20 tu.
Okay.
Akatoka. Hakucheza dakika zote, si ndio? Kwenye dabi ya huku. Amekuja kwenye mechi dhidi ya Mashujaa, aliingia dakika za mwishoni zile, si ndio? Hapa mwalimu anapata nafasi ya kumwanzisha kwenye CRDB. Anatoa pre assist. Alafu then mwalimu anaendelea kumwamini, anafunga bao la pili. Ukiangalia hapa bao la pili la Simba Sports linafungwa na yeye. Na sio linafungwa na yeye, linafungwa bao kali kwenye miguu yake. Hii ni bao la kwanza. Bao la pili la Simba tunalitaka, hili la Chama. Bao la pili analifunga yeye mwenyewe kwa mkwaju mzuri sana. Imesetiwa akapiga bomba, anaingia kambani. Tafsiri ya Anicet Oura. Simba Sports walimisi vitu vingi kwenye zile dabi Kaduguda kwa uwezo wake ambao unaonekana. Unaona mwalimu anavyoshangilia bao la Anicet Oura.
Peter, nimewahi kukwambia skills za mpira, skills nadhani kama sio 10 ziko 12. Na hakuna skill ngumu kama skill mbili. Shooting Na heading.
And heading.
Ni skill ngumu. Kwa sababu shooting ina maeneo.
Yaani unataka uangalie scenario ya goli analofunga Anicet Oura afu kocha anachokifanya. Yaani adhifu kama kocha ile shujaa yake karejea. Ukiangalia anavyoshangilia, ngoja uone hapa. Angalia ataonekana hapa Steven Barker. Yaani anashangilia adhifu ataka kumpiga mtu ngumi ya tumbo.
Anashangilia vibaya mno, anafurahia kuona kile ambapo mchezaji wake amekifanya, lakini baadaye hakumpa huyu hapa Beka, dakika chache tu zimepita, baadaye hakumpa dakika nyingi, alimpumzisha huyu hapa Beka.
Unajua kwa nini sasa anampumzisha? Yaani kuna shughuli kubwa mbele. Kwa hiyo zile bunduki zako ambazo unategemea zitakuchezea vizuri nusu fainali na fainali, unazipumzisha kwa sababu umeshaona yani hawa TRA kurudisha mabao matatu halafu waongeze na la ushindi kwa muda uliobaki ni kazi ngumu. Ndio kocha na mahesabu anayoyapiga.
Sawa, Joktan umesema kwamba tumsifie Steven Barker kuongeza viwango vya wachezaji. Si ndio? Waliotoka ni Chama na Anicet Oura. Akaingia Selemani Mwalimu na Josephine Lombe. Loemba kahusika kwenye bao la Selemani Mwalimu. Na Selemani Mwalimu kafunga bao. Tafsiri yake ni nini?
Inakuonyesha kwamba ametengeneza squad ambayo atakayeingia na atakayetoka hauoni tofauti mkubwa. Sio? Ametoka Clatous Chota Chama, ametoka
Oura si Eura.
Ameingia Loemba,
na Mwalimu.
Hakuna kitu ambacho kimebadilika. Yaani unaiona Simba bado inacheza kwenye flow ile ile kama ambavyo alikuwepo Clatous Chota Chama, kama ambavyo alikuwepo Anicet Oura. Kwa hiyo hiyo ni sifa mojawapo lazima unamsifia kwa sababu ukirudi nyuma hivyo vitu vilikuwa havitokei. Yaani utakayemtoa ukimuingiza mwingine unaona kabisa timu ni kama imevurugika. Ama kuna muda mwalimu anaangalia anaona kuliko ni watoa wachezaji bora ni waache wamalize. Turudi pale pale alivyokuwa anapitia Benchika, turudi pale pale ambapo akina Dimitar Pantev pia alikuwa anapitia nyakati kama hizo. Lakini kwake imekuwa ni tofauti zaidi.
Sawa.